Nyingine next time, labda mchezo unaokuja dhidi ya Namungo, pengine tutamuona Mamadou Doumbia kwenye upande mwingine, kwa maana timu ikiwa haina mpira. Leo tumeshuhudia zaidi ubora wake wa kupiga pasi, tena forward passes. Ni beki ambaye anaweza akatake risk kupiga pasi ya mbele ambayo ina macho. Kwa hiyo hiyo ni upande chanya ambao tumeona. Kwenye upande wa defensive nitakuwa muongo. Mimi ni mtu wa mpira. Nikwambia kama leo tumeona quality yake kwenye ukaba, nitakuwa muongo. We need kupata time nyingine tumuone akifanya vizuri kwenye mechi ambazo zinahitaji timu yetu ikabe.
Performance ya Musonda.
Musonda tuliwaambia sisi ni mshambuliaji mzuri na tofauti leo imeonekana. Tofauti ni kwamba sisi mshambuliaji wetu Kennedy Musonda anapiga mabao, mshambuliaji wa wengine anapiga kura. Tofauti ndio hiyo tu pekee.
Tofauti ya
Tofauti sisi mshambuliaji wetu anafunga mabao, anapiga mabao kama ulivyoona leo. Mshambuliaji yule mwingine, mjumbe wa mkutano mkuu, anapiga kura.
Yupi? Yupi semaji?
Ulisema Nyoka Nyoka FC.
Kuna mshambuliaji nimesema tofauti inabidi nyinyi mkae mnaiweka vizuri. Sisi Yanga tumemsajili Kennedy Musonda kwa ajili ya kupiga mabao. Na kuna watu wametuma tiketi ya ndege kwa mshambuliaji kuja kupiga kura. Kwa hiyo tofauti lazima ionekane.
Kwani kuna mshambuliaji ambaye kazi yake kupiga kura na sio kupiga mabao?
Kuna mshambuliaji kazi yake ni kupiga kura, ametoa nchini jana, jana hiyo akapewa kadi ya wanachama, akaingia kwenye mkutano mkuu na amepiga kura leo.
Kula ya veto. Kula ya veto.
Sijui matokeo vipi kwanza? Matokeo vipi? Maana naona kuna muda ulifika matangazo yakakata hewani, tukawa tuelewi sasa. Nasikia wajumbe walitolewa wote nje, taa zikazimwa mle.
Sio kweli kweli.
Ikawa narusha ana.
Hizo umezipata wapi wewe?
Kwa kama hizo za ndani hata Kadomo mwenyewe hana hizo.
Sasa. Sikia nikwambie kitu. Sisi wakati tunafanya proper transformation ya mabadiliko ya muundo wa uendeshaji wa timu yetu, wale tulifikiri tunafanya mzaha. Sisi tulifanya proper transformation kuendea mkutano mkuu. Nitakupa mfano. Wewe umeniambia taarifa nimepata wapi? Nataka nikupe mfano. Sisi tumefanya mfumo wetu wa mabadiliko vizuri kabisa. Ukienda kwenye mkutano mkuu, wajumbe wanao wanakuja mkutano mkuu ni watano kutoka kwenye kila tawi, mwenyekiti, mweka hazina, katibu na wajumbe wawili wengine ambao wanakochagua mkutano mkuu. Wanakuja watu mwezi mmoja kabla, tunafanya uhakiki, wiki mbili tunafanya uhakiki, alafu tunafunga. Alafu baada ya hapo watu wale wote wa matawi wanakuja kupiga kura. Kwa hiyo ni ngumu sana mamluki ambaye sio Yanga kuingia kwenye mkutano wetu mkuu. Lakini mkutano ulioona leo ambao mtu anaamka saa 4 asubuhi anaenda kupiga kura, naye anaenda kujisajili, analipia hela na kupiga kura. Kwa nini nisipate taarifa?
Kwa hiyo kuna mamluki.
Kama mamluki walikuwepo.
Karibu zaidi ya 2000.
Wameandikishwa.
Zaidi ya 2000.
Kamwe.
Tutajie hata wawili watatu.
Zaidi ya 2000.
Hivi vyanzo vyako hivi?
Si kuamka tu asubuhi kwenda kujiandikisha pale, mimi Ally Kamwe mwanachama 12,000 hiyo naenda kupiga kura.
Au ulipiga mzula wako? Ulipiga mzula wako.
Zaidi ya 2000. Sasa kwa taarifa kweli. Sisi Yanga mfumo wetu, wewe mamluki huwezi kuingia.
Ali.
Mfumo wetu si ni mfumo ambao ni wa kisasa, unazingatia mahitaji yote kutoka kwenye matawi. Kwa hiyo ukitumwa na tawi huyo upige kura na kujua wewe ni mwanachama wa Yanga bila mashaka yote. Lakini leo mtu anaamka ushakunywa zako supu, una mchongo, bwana wewe nikasikilizie huko. Sababu si unaweka pale.
Kwa hiyo Ali, wapiga kura ni wanywa supu.
Wapige, nimekwambia wapiga mtu anaamka zako asubuhi leo. Kuna zako supu, una mchongo wa Jumapili leo, una mchongo wa kwenda, unaangalia angalia, ngoja niibukie kidogo pale. Unalipa ada yako unaingia ndani mule.
Sasa wakati mnafanya huu mfumo wa transformation, mlikuwa mkishirikiana na La Liga kwa ajili ya kuweza kupata tuition, si ndio?
Yeah.
Na masuala mazima ya muundo kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Sahihi.
Wengi walikuwa wanasema kwamba La Liga tena 1 2 3, ikitokea mkifanya vibaya uwanjani wanasema ehe, walichojifunza kwa La Liga. Hizi kauli walikuwa wanasikia, lakini nyinyi kama Yanga mnazungumza lipi?
Aini, asante. Umefanyaje? Rudia tena, umefanyaje?
Bwana.
Asante. Nikwambie kitu ndugu yangu Song. Nchi yetu hii ina kawaida ya wasiojua kujifanya wajuaji. Ndio changamoto kubwa ambayo tuko nayo. Sisi mpaka tumekwenda kupata ushauri kutoka La Liga, maana yake ni kwamba tulikuwa tunahitaji watu ambao wana experience na hilo jambo, wana exposure, wanakushauri with practical kwamba hili jambo linafanyika hivi kwa mfano huu. Si unanielewa? Ndio maana sisi kila hatua tuliopiga sasa hivi wanachama na mashabiki wetu wanakula matunda ya kile ambacho viongozi wetu walikifanyia jitihada kukipata kwenye kuiendesha timu yetu. Ndio maana sisi hatuna pressure. Ndio maana ule mfumo tulipata hatua kwa hatua. Wakati tunapiga kelele tukasema hawa hawajui kitu. Hawajui nini future sisi tunakiona mbele. Tukaacha wapige kelele. Lakini sasa hivi leo mimi nimepokea message leo za watu walioenda kwenye huo mkutano. Nimepokea message mimi leo.
Mamluki.
Watu wanalalamika.
Wanaandika nini?
Watu wamekaa chini, watu hawajapewa chakula, watu wameenda wengi.
Hizi umezisikia za biriani?
Wamekula wapi? Watu wameenda pale nje ni wengi, ndani ni wengi. Hamna mkutano namna huo yeye.
Kwa hiyo Ali, kwa nataka kusema hawa wamekwambia kulikuwa nje ntiti, ndani ntiti.
Hamna mkutano duniani kote hamna. Yaani hamna mkutano duniani kote, haijai kutokea. Hiyo Madrid ni kubwa, haipigi kura hiyo. Haijai kutokea.
Ila Ally Kamwe, kilichotrendi pale zaidi ni baada ya moja ya wageni waalikwa kusema kwamba hawezi kucheza Nyoka Nyoka FC.
Na watu wengi
Sio mmoja wa wageni waalikwa, sema mpiga kura aliyesajiliwa. Mbona unayumba yumba?
Mchezaji la viwango lile.
Mchezaji aliyesajiliwa kuja kupiga kura tumemuona pale leo.
Mamluki.
Alafu nyie,
Hivi iliwauma kwamba Nyoka Nyoka FC
sisi tuna mshambuliaji hapa anaitwa Fiston Mayele. Sisi tuna mshambuliaji hapa anaitwa Kennedy Musonda. Sisi kweli tukahangaike kusaka saini ya mpiga kura sisi?
Lakini hali
hamkuwahi kupeleka?
Kweli lini na wapi? Sisi tunataka washambuliaji wa kupiga mabao, sio wa kupiga kura.
Kama anasema mnamtaka lakini hawataki,
Wapiga kura Yanga tunao kibao, hatuwezi kusajili mtu aje kupiga kura. Tunao kibao wapiga kura. Sisi tunataka watu wa kufunga magoli.
unaweza
Hatujai kuwa na shida na watu wa kupiga kura sisi. Tungekuwa na shida wapiga kura tungesajili. Lakini wapiga kura tunao wengi sisi kwenye mfumo wetu.
pengine kama wamelipa hivi baada ya kumwona Newcastle Boy Bigirimana kutokea kwenye mkutano mkuu, kwa hawajalipa.
Tofauti pale ni kubwa kabisa. Gael Bigirimana alikuwa ni mchezaji wa Young Africans. Gael Bigirimana alikuwa mchezaji wa Young Africans aliyetambulishwa mbele ya wanachama kwenye mkutano mkuu. Haya, wewe niambie, wewe mpiga kura mpya leo ni mchezaji wa timu gani?
Sasa sema watu wenye roho mbaya walikunja.
Kwa hiyo mwenye roho mbaya ni mwenyekiti amemaliza muda wake.
Sasa wewe unaniwekea maneno mdomoni.
Sema eti mbona nakataa?
Ali wewe unaniwekea maneno mdomoni.
Si umesema wewe? Kwa sababu wanachama wamechagua mwenyekiti, tusajili wachezaji aje kucheza. Wewe unaleta mchezaji kupiga kura. Kweli ina make sense? Mimi nakwambia leo nimwambie mashabiki wa Yanga walivyoamka asubuhi leo, wallahi waseme asante Mungu. Sisi umetuumba, umetupa nguvu na umetupa busara ya kuichagua Yanga.
Ali.
Kama unashabikia wale madunduka, haki ya Mungu kuna mateso unayapata ambayo tu huwezi kusema. Inaumia tu nani kwa nani. Huwezi wewe mwenyekiti unamchagua asajili mchezaji analeta kuja kupiga kura. Kwa hivi nyie hili jambo hamkuitathmini vizuri.
Ali, samahani nakukatisha.
Na gari la mchongo.
Subiri kwanza, hili jambo nyie kama waandishi hamjalifanyia hata makala mkalichambua. Yani inawezekanaje wanachama wakupigie kura, wewe mwenyekiti wa timu wategemee usajili mchezaji aje afunge magoli?
ila ni heshima ile.
Hujasajili unaletea mchezaji aje apige kura.
Sasa hujampata
Ni kwa kesi gani hawa wanachama wameonekana?
Kutoka China.
Ali, samahani, nipe idhini nikukatishe kidogo.
Eh? Katoka China ni vunja bei eh? Nataka nyie ngoja kwanza.
Subiri kwanza, twende taratibu.
Nyie waandishi nataka msaidie mpira wetu.
Sawa. Sawa.
Hili jambo ambalo mashabiki hawa wametendewa leo, mimi binafsi kama mtu wa mpira nimejisikia vibaya sana.
mgeni mwaliko Ally Kamwe.
Sawa.
Nimejisikia huzuni. Shaka unajisikia huzuni?
Ni kweli wallahi wa billahi.
Vibaya sana.
Sisi tumesikia huzuni, wale mashabiki wale ni wenzetu wameumizwa leo vibaya, wamedharauliwa, wameonekana hamnazo.
Vibaya
Sasa
Wewe kweli kiongozi humchague akusaidie kusajili wale wacheze mpira. Mmemchagua siku ya mwisho mkutano mwingine analeta mteja apige kura. Kweli hivi nyie hili jambo mliona liko sawa?
Kamwite kama mgeni mwaliko.
Kuja kupiga kura. Yaani mashabiki wanasubiri asajiliwe aje afunge, umemsajili aje apige kura.
Tumempa zawadi ya magoli.
Na nyie waandishi mmekaa kimya.
Sema atakuja hivi
na wewe mbona hii
Kesho asubuhi tafute.
karibuni.
sawa. Sasa kulikuwa na baadhi ya wapiga kura ama wajumbe katika labda ilikuwa kama kuna disera, kuna clip zilitembea kwamba kiongozi wewe ulituahidi katika utawala wako kutakuwa na 1 2 3 ikiwemo kuwafunga wale ndugu zetu. Ndugu zetu hatujawafunga, na kila inapotokea ikitokea mikutano hii wanawataja nyinyi kwamba mbona tunashindwa kuwafunga.
Sahihi.
Nyinyi hii kitu mnaipokeaje?
Sisi kwanza tumefarijika sana kuona hawa mabwana wamekiri hadharani kwamba tunawanyanyasa. Hilo limetupa furaha. Wamekiri hadharani kwamba mheshimiwa mwenyekiti, kwa hii miaka tuliokuchagua Yanga ametunyanyasa mno. Tukasema alhamdulillah. He, mnasemaje? Wakamwambia mheshimiwa, tunawafunga lini? Mwenyekiti aliwapa jibu.
Sasa
Hamna jibu. Wewe mwenyewe hawezi, hajui unafungaje Yanga.
Lakini kuna mgombea leo kasema mkinichagua tutakuwa hatufungwi.
na
Hawafungi na timu gani?
Na nane.
wanaanza na Aprili hiyo
Wamesema hatufungwi.
Sasa
mnakutana nao.
Yaani sio kama wafungwi ninyi, wamesema hatufungwi. Kuna mgombea.
mgombea gani? Hawezi kushinda huyo.
Wanaitaka unbeaten yao.
Hawezi kushinda. Huyo mgombea hawezi kushinda.
Sio kweli. Mbona unakuwa kashe haya sasa unatabiri?
Hawezi kushinda kwa sababu huyo ambaye alichaguliwa akawaahidi watu nitaifunga Yanga. Leo ameenda ameona aibu. Ile ahadi imemhukumu. Bwana wewe utaifunga Yanga vipi? Kwa hiyo inabidi sasa hivi kila mtu anayekuja bwana mimi nitaifunga Yanga, mimi nitaifunga Yanga. Hiyo ndio level tofauti. Sisi rais wetu wakati anagombea alituambia tutafanya vizuri michuano ya kimataifa, ataifanyia mabadiliko timu yetu kwenda kwenye mfumo wa kisasa wa kiuendeshaji. Alituambia timu yetu itasajili wachezaji bora kuja kuongeza thamani ya klabu yetu. Alituambia ataongeza mapato. Leo hamja notice kitu. Na ndio shida yenyewe vijana wangu ambao mko nao siku hizi. Wale mabwana wametangaza kwenye mfumo wao wa wanachama wamesajili, wamekusanya shilingi milioni
18.
10 na ngapi, sijui 17, sijui 10 na ngapi leo. 10 na ngapi?
17.
Milioni 27. Milioni 27. Mwaka mzima wametangaza, mwaka mzima kwenye mfumo wao wa kusajili wanachama mwaka mzima milioni 27. Young Africans mwaka mzima ni 1.3 billion. 1.3 billion. Umeona mbingu na ardhi zinapopatikana? Yaani sisi ndio nikwambia ujue tofauti ya viongozi wa kisasa na viongozi hawa wa kusukuma sukuma.
Ila tumesema wana bilioni 20.
Sisi kiongozi alivyotuahidi nitaleta nyongeza mapato. Ndani ya mwaka mmoja Yanga imeingiza 1.3 billion kwa kusajili wanachama.
Leo kiongozi unasema nimeingiza mwaka mzima milioni 27 kwa kusajili wanachama. Hizi ni timu mbili tofauti ya elimu, ni mbingu na ardhi.
Sasa
Sasa tumalizie na hili. Nimehoji baadhi ya mashabiki wakasema kwamba wanataka na wao unbeaten kule Msimbazi. Wanataka unbeaten, wanataka wafunge Yanga, wanatamani hata ikitokea waifunge tu Yanga, hata ubingwa wasipate. Wanataka waifunge Yanga na wanataka na unbeaten yao.
Hiyo Yanga watakaoifunga labda waifunge kwenye mwezi mtukufu. Wasubiri Yanga iwe kama swaumu. Tuongeze kama ni chungu cha sita ndo wakifunge, lakini kwa hapa kwa Mkapa aslan abadan hawawezi.
hapa lakini kuna moja ya kiongozi wao ametoa kauli kwamba unaona huyu mchezaji ambaye anatamani kuja kucheza katika timu yetu ni timu yetu.
Hawawezi hapa. Yupi?
Wewe si unamuita umempachika jina?
Mpiga mpiga kura sasa shangaa unaficha ficha.
Mpiga kura sio mchezaji, mpiga kura huyo.
Yule ni mwanachama mpiga kura mwenzao.
Mbona wananchi kama mmekuja juu?
Twende taratibu sasa. Ali akasema hii ndo fahari ya timu kubwa, wachezaji wanataka kuja kucheza, tofauti na wengine wachezaji wanaona bora wakae majumbani kwao wasicheze kuliko kucheza katika timu ambayo haina mwanga mbele.
Mimi nitakwambia kitu Dauka. Hakuna mchezaji yoyote makini duniani atajiengage na politics za timu na sio kucheza mpira. Hakujawahi kutokea duniani mchezaji anakuwa mwanasiasa. Hakujawahi kutokea, na tumeona leo. Hakujawahi kutokea duniani mchezaji anaingizwa sehemu za siasa kwa maana anasema nimekuja kuchagua hapa, nitamchagua. Tangu lini ushakusikia mchezaji? Wewe unamjua Ronaldo, unamjua Messi, unamjua sijui nani, ushakuona wapi hilo jambo? Yaani siku Barcelona wanaenda kwenye uchaguzi wanamchukua bana Pedri, twende huko. Hem, piga naye kura yako hapo. Ushakuona wapi sha? Ndio tumeshuhudia hili jambo leo. Kwa hiyo hili jambo lilotokea peke yake ni kivutio. Ibidi nyie mwanze kujulisha dunia kwamba huku kumetokea duniani kuna timu ilisajili mtu aje apige kura. Kwa haya mengine yote waliyosema haya yanaanzia kwenye tatizo la msingi kwanza. Kama akilitibu hili tutazungumza haya mengine.
Ally Kamwe
Yaani wakimalizana na hili na huyu ambaye hataki kuja kurudi kambini mtalitibu nyinyi.
Hili kwanza la kutueleza kwanza. Sisi mchezaji wetu huyo shekhe. Yaani sisi ni mchezaji wetu.
Afu mkaingiza na mshahara kama mtego.
Mchezaji wetu sio mtego, mchezaji wetu, na ile ni haki yake kupata.
Hata kama akiwa nyumbani anapiga pensheni.
Ni haki yetu ni haki yake yeye kupata mshahara wa Young Africans na atapewa.
Acheze asicheze lazima alipwe.
Hata wewe kaka ukitaka utapewa mshahara.
Tafadhali bwana.
Kweli hata wewe ukitaka mshahara, huyu akitaka karibu anamwekea mshahara.
Hapana. Kwa kazi gani?
Kwani mwenzako anafanya kazi gani?
Uloajiriwa?
Dauka.
Tafadhali shehe.
Hata wewe ukitaka unapewa shehe.
Bwana mimi nakushukuru ndugu yangu.
Kwa nini unishukuru? Hutaki mshahara?
Mimi mshahara sitaki. Bwana mimi naitwa Somba, nimemaliza na Ally Kamwe.
Ah, hutaki mshahara shekhe? Sema.
Sasa mbona unanizuia?
Mimi akampigia simu bosi, bwana bosi, hapa kuna mwandishi anataka mshahara wa Yanga kupitia kwake na nimpigie sema.
Mpigie lakini labda umwambie Irene, sio mimi.
Wewe hutaki mshahara?
Mimi mshahara napata.
Ah.
Semaji, tuambie kuhusiana na jambo kubwa ambalo linatarajiwa kufanyika hiyo kesho.
Mimi nakushukuru.
Kesho Jumatatu inshallah, kesho pale Serena Hotel. Alafu mshapata kazi ya mwaliko wenyewe?
Hapana bado.
Mkiona hamjapata ujue hammo.
Umetukata za kichwa.
Technically ukiona hamjapata kadi ujue hammo.
Ally Kamwe umetukata za kichwa hivi.
Yaani ni kiasi cha kujiongeza tu. Kama hatujapata kadi maana yake hatujaalikwa.
Mpaka sasa hivi.
Kesho bwana saa 2 usiku pale Serena Hotel. Sisi tumesema kabisa kesho ni siku ya kitaifa ya mashabiki wa Yanga kufurahi. Tutahakikisha ile hafla inaanza mpaka inakwisha, mashabiki wetu wamefurahi. Leo tumeshinda goli 7 hapa, lakini hii furaha ya leo haitafikia, na kuhakikisheni haitafikia furaha ya kesho.
Kuhusu hilo jambo la kesho.
Sio jambo, mambo.
Tumegee kidogo. Nini ambacho kinakwenda?
Ukisema jambo ni moja, tuna mambo kama manne makubwa kesho pale Serena.
Tumegee kidogo.
Cha kumegea kipi sha? Hapa ninachokumegea kukwambia kwamba wewe kama hujapata kadi ujue haumo.
Ali umetukata.
Kweli, yani kama unaona mpaka saa hizi wewe ni mwandishi hujapata kadi yako kwa mwaliko.
Kwaje? Nilikuwa najua Latifa Irene.
Basi tutakuja getini.
Haumo. Kwa sababu tuna vitu tumezingatia. Kwanza mwandishi ajue kupendeza. Cha kwanza.
Ali unaonangi na high heels zangu.
Kupendeza kuvaa high heels, kupendeza kujua wewe. Tumeangalia dress code zetu tukaona hawa watakuja kutuharibia tu shughuli.
Hivi hivi.
Hivi kwa sasa unamuonekana mtu wa draft sisi kama sare ya primary.
Na hii suti yangu. Na hii suti yangu Ali kwani umeshindwa kuiona.
Hapana. Kwa hiyo bana kesho inshallah nyie tutawafikiria. Lakini kama saa hizi hamjapata kadi kiukweli itakuwa hammo.
Tufanye jambo.
Kesho saa Serena Hotel pale kuna mambo makubwa manne ambayo tunaamini mpaka tunamaliza kuyatambulisha mashabiki wetu watapata furaha kubwa sana, kubwa mno, kwa sababu ni mambo ambayo yataingia pia kwenye historia ya klabu yetu.
Tunakuamini.
Sio mambo madogo, ni mambo makubwa ambayo uongozi wetu umeyafanyia kazi kwa muda mrefu na sasa unakuja kuyaonyesha kwa wanachama na mashabiki wetu. Kwa hiyo karibuni sana bwana.
Shukrani sana.
Tunakaribia. Semaji la mwisho, tamani pia kufahamu kuhusiana na Bernard Morrison alikana kurejea nchini lakini hatumuoni na timu.
Morrison ana injury ya nyonga. Ana injury ya nyonga. Kama unafuatilia vizuri mazoezi pale Avic, anafanya mazoezi ya kufanya recovery ya nyonga. Yuko fit lakini bado nyonga haijakaa vizuri. Na tumemwambia apunguze pressure kwa sababu tuna kazi kule Tunisia. Tuna kazi za kimataifa, tuna kazi Tunisia, tuna kazi TP Mazembe. Kwa hiyo inshallah akikiwa fit 100% ndio mechi ambazo nataka Morrison atufanyie kazi hizo.
Musonda magoli mawili leo. Watu walianza kusema kwamba Kelele kelele zikaanza kuhusiana na hizi mechi ambazo wamecheza na bila kufunga.
Nimetoka kuambia wenzako hapa, tofauti lazima ionekane. Sisi tumesajili mchezaji kuja kupiga mabao, wenzetu wamesajili mchezaji kuja kupiga kura. Tofauti kwa Musonda na mabao mawili, mpiga kura na kula
Moja.
Asante.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.
Oh, in! Wow.